Mungu anasaidianga mwenye anajisaidia. Kama kuna kitu huyo mnaita daktari amefanyia huyo msichana, atanitambua.
Si ndio?
Mungu anasaidianga ule pia anajisaidia. Kwa hivyo pia mimi sijafunga macho ati nikikuja kuona msichana wangu iko kitu amefanyiwa.
Hao wanaamini daktari, hao wanaamini daktari.
Hata mimi najua kufungua macho na ninajua kufanya kile kinastahili, hata huyu daktari nimweke mahali panapofaa.
Wewe umesema unamjua Mungu kabisa.
Mungu, si Mungu namjua. Mungu si ndio muumba wangu, ndio mwokozi wangu, ndio my everything by the way.
Na unamtegemea Mwenyezi Mungu.
Mungu ndio kila kitu kwangu anyway. Yes.
So that's the person ambao yani Mungu ndo unamtegemea. Aya, mimi mom, I want you to show something.
Kabisa.
Ah, sasa hata ni nini hizi unaonyeshana hapa?
Ngoja kidogo, stop.
Ni nini hizi unataka kuonyeshana?
So let me show you, show her at least.
Ah, ah, no, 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 no.
Sasa
Hapana Lamu. Nilisema tu ni mchawi huyu. Eh.
Bwana ujinga mnafanya bana.
Ni nini? Ni nini? Nini inaendelea hapa? Ni nini?
Ah, bana. Ai, daktari bana.
What the fuck? What is going on? Hey. What are you doing here? Suli mume na course. Wewe msichana kichwa kiko saa unafanya nini hapa?
Yo, what's up, man?
Babe nini wewe?
Bro.
Wewe.
Yo, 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 chill, chill.
You're in my house, don't touch me, bullshit.
Chill, man. Chill, man. Chill, man.
Kuja kwanza hapa.
I was taking care for her for you, man.
You're taking over.
Toa hizo vitu umevaa hapo masuruari. Nataka muvae manguo zenyu. Get out of my house. This is my brother's house and you're this very disrespect.
About this.
Talk about what?
About. No, it's okay. Those piece of idiots have to get out of this compound right now. Bro, no, relax, relax, baby sister. No, it's okay.
Alinidanganya.
So who is that to you?
Okay.
Huyu ni nani kwako?
No, she's my sister.
No, I'm asking yule ambaye anamuita baby. Yule ni nani kwako?
That's my boyfriend.
Your boyfriend?
Mm.
Your boyfriend? Leo wanangu nguvu na bado tunajua kazi inafanya amazing zaidi mazina. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese usingeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mnavyoniangalia hapa niko na Lynn. Na Lynn kwa kweli ameadhibiwa kidogo kionjo kwa umbali. Na yeye mwenyewe akasema eti lazima labda akuje na mamake mzazi ili waweze kupiga story waone vile itakuwa. Mimi nikasema ah, mbona fresh, tunajua mamake kwanza nilikuwa nimemuita mara ya kwanza, nimuite kabisa tuweze kuongea kwenye kamera. Na ndio hivyo mamake, she was very arrogant by the way. She was very very arrogant. She told me kuwa hawezi kuja na hizo ni mambo ambazo hazimuhusu kabisa. Mimi deal na mambo yake, Lynn aweze kupata kila kitu ambacho anahitaji. So kusema kweli mimi niko hapa na Lynn, na Lynn tuweze kupiga story tukisubiria mamake because umeniambia yuko mbali.
Eh, hata ndio ule.
Eh?
Ndio ule anakuja.
Oh, ndio anakuja.
Eh, eh.
Eh, mnafanana mamako?
Eh, tunafanana, mbona tukose?
Eh, mnafanana sana mamako sana.
She's my mom.
Eh.
Yes, and I'm proud.
Wow. So by the way, mimi nahitaji tuweze kuzungumza na sitaki mambo mengi sana yawe na we mwenyewe uje labda unapitia changamoto za hapa na pale, uliona kabisa vile ulivyojikuna na singetamani hiyo iendelee.
Ah, mi simuogopi daktari. Hiyo kujikuna tu, siwezi muogopa.
Okay.
Eh.
Shikamoo ma'am.
marahaba mwanangu, niko salama, labda wewe.
Waje? Niko salama. So I think ma'am, I called you the first time I called you, you were very arrogant by the way. You never wanted to listen to me na I really felt so bad because singetamani mtoto wako afike ile level ambayo ya kusumbuliwa. Na by the way, I'm very sure you know everything vile inaendelea. Kama hujajua bado utajua sasa hivi. Lakini pia ma'am, the only thing I'll advise you of, as much as you are wewe ni mkubwa sana kwangu, I know. But the only thing I'll advise you, tafadhali, don't be arrogant ma'am, tafadhali.
Ah, ah. Usikuwa unamuita, unamuinsult.
Wacha nikuambie kijana, hiyo neno unatumia kwangu ni mbaya sana kuniambia niko arrogant.
Yes.
Unajua mimi ni mama, niko very busy.
You're insulting my mom.
I've got no time for idling.
No, I'm not insulting your mom.
Ah, ah.
Ungeniita kama umenipea wakati nijipange, lakini wewe usinistukie hivi unipigie simu ati wewe kuja. Lazima uwe na heshima pia, niko na mambo yangu nafanya.
Ma'am, I know ma'am, that's why I called you na nilikuambia I'm so and so and so. Na I know Lynn, na Lynn kuna vitu ambavyo imefanya, but you never wanted to listen because you started telling me kuwa Lynn is my breadwinner. So I wondered, breadwinner from, so ukianza kuniambia Lynn is your breadwinner na hutaweza kumuongelesha kwa njia yote hiyo, that was so wrong ma'am.
Ni kama hata unadanganya. Sikumbuki nikwambia yeye ndio breadwinner wangu. Mimi pia hufanya kazi, hufanya biashara, hujitafutia chakula.
But you told me ma'am.
Sikukuambia yeye ni breadwinner wangu. Ni lazima wakati wote unaponitaka kuniita uwe umenipatia muda niweze kujiorganize ndio niweze kukuja kama hivi leo vile nimekuja hapa.
Ma'am, mimi hata nikuwekee hii. Cameraman, naweza kuja mwekee. Mdungie sehemu ambayo nahisi kuwa itakuwa ni sahihi kabisa because that's what matters.
Na kwa kweli mafans, kuna vingi sana nafaa tuzungumzie leo. Kuna vingi sana tunafaa tuzungumzie because hiyo ndio furaha yangu tukizungumzia vitu vingi. Na acha nimwekee Lynn hapa. Lynn, wewe sijui kama mamako anajua vitu vinavyoendelea. Mam, unajua mtoto wako amejikuna sana.
Amejikuna kwa sababu ya nini? Mimi sijajua kama anajikuna, kwani imemfanyikia aje? Sijaona akijikuna na hajaniambia anajikuna.
Lakini yeye mwenyewe aliniambia, mama, lakini why you lying? Because yeye mwenyewe aliniambia she told you everything na ukasema kuwa asiogope huyo mtu ambaye anasema anamuita sijui ni daktari.
Kama vile nimekuambia mimi ni mtu ana mambo mingi. Huenda mtoto wangu alinielezea kama vile anavyosema siwezi kana, lakini nikasahau. Maana kila ninapoamka naamka na mipango mingi sana.
Mam, let me tell you something. The only thing inaweza kusaidia hapa ni wewe ukuwe mkweli. Sawa? Because now
Ah, mamangu si muongo.
Niko mkweli kabisa, niko mkweli kabisa.
My mom is not lying. Naweza kuwa nilimwambia lakini akasahau.
Mimi ni wa ukweli. Mimi ni wa ukweli, lazima ujue mimi ni mtu wa ukweli na ujue mimi nasafiri. Mara naenda Dubai, naenda huku na huku. Niko very busy, siwezi kukua ati kila kitu kidogo, kila neno linapoongewa mi nabeba na hii kichwa yangu. I've got a lot to do. Yes.
So unasafiri na hela za mtoto wa wenyewe jamani mama.
Mimi mwenyewe nilikuwa mfanyikazi wa serikali na niko na pesa ile ninalipwa ya pension na niko na biashara.
Because
Mimi ni mama najiweza, sitegemei watoto. Sitegemei mtoto kwanza, huyu ni mtoto wa mwisho, niko na watoto wengine. Naweza tegemea hata kama nikutegemea watoto.
Okay, fine. Unasema unategemea. Why did you decide mtoto wako ambaye ni mwanaume, ambaye ni mwana wa kiume anunuliwe gari na mtoto ambaye pia yeye anapambana, anatafuta maisha? Why didn't you maybe at least maybe uonyeshe ule uhalisia na upendo wa mzazi, uambie Lynn, Lynn, ushakuwa na mpenzi. Si uko unajua kuna mpenzi?
Najua ako naye.
Ushaikuwa labda ushaijaribu labda usonge upige hatua ya kusema uende uone wazazi wake?
Hapana. Ninajipanga tu kuenda kuwaona lakini sijaenda kuwaona. Lazima niangalie mapenzi yao vile wanavyopelekana. Unajua watoto wa siku hizi mapenzi yao yenyu pia mnashikana leo, kesho mnawachana. Kwa hivyo amependwa, ni msichana wangu mrembo na ninaenda nafurahia vile wanapendana na take time tu ninajipanga kwenda kuona wale wazazi.
Hatuka tumefika hiyo stage ya kwenda kwa wazazi. We were supposed to come.
Lynn.
Na tunakumbuka Ray alikuwa amesema atakuja kuni proposia.
Lynn, kuna vitu vingi sana huwa sitaki kuzungumza, lakini unajua you're forcing me to do so because wewe mwenyewe unajua vizuri sana you don't have only one man. Okay, wewe una wanaume tofauti tofauti. Hicho ni kitu ambacho kwa kweli mimi sijakipenda, unaelewa? Mimi sijakipenda kabisa. Na wewe mamako mzazi anajua?
Ah, I'm always
Sidhani mtoto wangu ako na wanaume wengi. Ni kama unataka kumharibia tu jina. Hebu atuambie kama anao.
Mom, you know, I want a, wewe nakuheshimu sana.
Na sijui kwa nini unaingililia maisha yangu sana Lamu.
Unaelewa?
Sijui kwa nini.
Utaniheshimu juu pia we ni lika ya mtoto wangu, lazima heshima unipe tena unipe mingi, heshima mingi sio kidogo. Uwe unanipa heshima mingi.
Respect her, ni mamangu.
Of course I respect her, but there's one thing I want us to talk about. Mom, umesema kabisa unajua kabisa yuko kwenye mahusiano.
Mahusiano iko na ni kawaida tu mahusiano, tunakubali watoto wawe na mahusiano. Na ni vizuri vile ako na huyu kijana peke yake, hakwangi na wengi hapa na pale sijawaona. Au sijaona.
Okay, hujawaona lakini
Najua huyo tu mmoja.
Mom, kuna vitu vingi sana vimehappen na vingi vimezungumzwa. Na kusema kweli mom, I just want to be very open kwako, nikuambie. Kwanza, wewe ni mama ambaye umesema unajiheshimu. Kweli sawa, mimi sijui kama unajiheshimu, lakini pia wewe mwenyewe unamfunza mtoto wako tabia ambazo sio za ukweli.
Ah ah, mamangu anifunzi.
Okay, how comes
Unapita mipaka kijana.
Eh?
Wacha tu nikusaidie maana hujui. Mimi watoto wangu nimelelea kwa kanisa. Sasa kama nimewafunza vibaya labda wewe uwe sasa hiyo ni yako unaniambia. But to me, I'm a church woman. My children wako kwa kanisa. Na hata huyu Lynn ako kwa kanisa, lakini yeye msui kuwa na boyfriend. Maana ile mahusiano pia hata Mungu akatai mahusiano. Maana labda wanapanga kufunga mbingu za maisha. Nani allowed? Ako free. Msichana huoni ni mrembo, hawezi kosa kupata kijana.
Yeah, she's very beautiful.
Na ule kijana vile alipokuja ni kijana mwema. Mimi nafurahianga wakiwa na yeye. Kwa hivyo tabia mbaya nayo hapo unajaribu sijui wamekutuma ukuje hapa Ujaribu kutuharibia jina ama ni nini, lakini sioni ukitoboa.
Ma'am, ma'am, you know there's one thing ambacho inafaa nikuambie, na mimi by the way I'm a very truthful man, hata kuliko Gachagua.
Ah, tena.
I'm a very truthful man. Yeah, so what I'm saying, unajua vizuri sana huyu Lynn wako ambaye unamtetea na unasema anaenda kanisani, ashaikutwa na mwanaume mwingine kwenye kitanda. Na just imagine mwanaume ambaye ni shemeji yake.
Kwenye kitanda nikuulize swali. Mnaweza enda muketi juu ya kitanda. Probably hawakuwa na viti. Kukutwa kwa kitanda means what? Unajua lazima ufafanue. Kitanda, maybe they were seated on the bed. If you sit on the bed na mtu atukute on the bed, what does that signify? Unataka kusema kitanda walikuwa wanafanya nini kitanda?
Ma'am, okay, kuna vitu ambavyo
Kitanda means nothing. Kuna watu wanaketi tu juu ya vitanda kwa pile watapika story. Kwa hivyo siwezi sema msichana alikuwa vibaya akikutwa kwa kitanda, amekaa kwa kitanda. Unless sasa useme kuna kitu alikuwa anafanya pale akifai, ama mtu na mnionyeshe hizo picha, yani nione kweli iko kitu alipigwa picha
oh, so unataka kuonyesha,
Eh, you have to be nini?
na nani, iburubu ni kitu mbaya alikuwa
you know, kama
You have to have evidence.
anafanya.
I have the evidence.
Lakini hata kama
Hakuna evidence.
I have the evidence.
Kitanda si mnaweza keti juu,
hapana Lamu, wewe
I have the evidence.
ni kama kiti, ni kama kitanda, ni kama kiti.
sijui kwa nini una try kuniachanisha na wazazi wangu, una try kuniachanisha na bwana yangu,
So, ma'am, you want to see the evidence?
Kama kuna evidence
si mama yangu. Unataka nini?
Cameraman, I think
nzuri, sio ya kudanganya.
Unataka nini?
everything is here. Na huyu anarukaruka anasema eti anataka evidence.
Unataka nini?
You want the evidence?
Ah,
Wacha niangalie hapa.
Lamu ya exceeding pia wewe.
Evidence ndio itatuambia, ndio tujue kutoka hapa
Hmm?
You want evidence?
tunachukua mkondo gani tena.
Hmm?
We mwenyewe ma'am, unajua vizuri sana unamtafutia mtoto wako wanawake wengine, and that's so bad. Wanaume wengine.
Wanawake ama wanaume pia, wanaume watatafutwa, kuna mahali walipotelea, ndio waendangeani wakitafutangwa.
Wanaume wengine, and that's so bad, ma'am. Unaelewa? Wacha
Yeah.
nikuonyeshe.
Kuna mahali walipotelea, mimi namtafutia wanaume wakiwa walipotelea wapi?
Wajua hata mam sijui unamwelezea nini.
Wacha niachane na huyu, ati mimi nitatafuta wanaume, kwani nitawatafuta walipotelea wapi?
Kibaya chajitembeza,
Ma'am,
kizuri chajiuza chenyewe.
I can't, msichana mrembo yani akitembea tu hivi wenyewe watamkujia.
Hmm?
Mimi niko na haja kwenda kuwatafuta, na watafuta wakiwa wapi? Mimi unajua unajaribu yani kuniwekelea maneno yenye hata sijui kama ndawezana nayo, but
let me show you, ma'am, at least uweze kuelewa kitu ambacho namaanisha. I'm very very sure you know very well what I mean, but now unajaribu kuruka story. Haya, kama na hivyo.
Lakini mbona uko na nia mbaya na maisha yangu Lamu? Eh?
Sina nia mbaya. I just want to tell your mom the way una behave.
Ah, ah.
Na pia mom, to be sincere, I'm not lying. Mom ana sound muongo sana.
Si bwana yangu, si marafiki zangu, si mama yangu sasa.
Manjirani ndio wangejua kwanza kuliko wewe. Na si wewe uko a bit far, ulijuaje?
Hmm?
Na manjirani hata hakuna ule nilisikia kisha complain huyu msichana iko na wanaume wengi ama iko na tabia mbaya. Yani unataka kumharibia jina ama unataka ikue namna gani? Kwa maana bado utaniambia unataka nini na sisi ama na mimi utaniambia tu wewe Mpaka utaniambia ni nini unataka na sisi
Okay, mimi sina ubaya. Mimi sina ubaya wowote, ma'am. But what I want ni ukweli ujulikane. Sawa? The only thing I want ni ukweli, ukweli mtupu ujulikane.
We
Sawa? So, let me show you the video ndio uweze kuamini kila kitu ambacho nazungumzia.
Nani video nani alikuwa hapo apike video ama kulikuwa na CCTV?
Sawa? So, ma'am, mimi unajua I'm a very truthful man as I told you.
Ehe.
Na by the way, unajua huyu ako na gari. A Mazda, a Mazda.
Ngari. Si ya ngari ako nayo, atakosaje ngari na magari ni za kuendesha.
Akose aje? She's my mom, anajua.
Ako nayo gari anaendesha.
Uh-huh.
So wewe umesema unamjua Mungu kabisa.
Mungu, si Mungu namjua. Mungu si ndio muumba wangu, ndio mwokozi wangu, ndio my everything by the way.
Na unamtegemea Mwenyezi Mungu.
Mungu ndio kila kitu kwangu anyway. Yes.
So that's the person ambaye yani Mungu ndo unamtegemea. Aya, mimi ma'am, I want you to show something.
Kabisa.
Ah, sasa hata ni nini hizi unaonyeshana hapa?
Ngoja kidogo, stop.
Ni nini hizi unataka kuonyeshana?
So let me show you, show her at least.
Ah, ah, no, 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 no.
Sasa
Hapana Lamu, please.
hakuna haja kushinda mkipishana hapa.
Tuheshimiane please. Yeah?
Wache tufanye tuendelee na maisha na mambo ingine, kwa sababu
Hmm?
Hebu kidogo.
kama ni picha za msichana hizo ni maisha yake.
Ah, ah.
Maisha ya huyu msichana ni mzima, ako na ID.
Ehe.
Ni kando na mimi. Sio mtoto ati ninaenda nikimchunga kila aendako, kila afanyako.
Ehe, mwambie mama ananichunguza sana.
Sio mpaka nimfuate every detail. Hata sijui mtafuta nini. Unajua ako free.
Ha?
Saa hii na anapanga kwenda Amerika.
Mhm.
Nitaenda naye mshindange mkinionyesha mapicha zake vile alienda huko kuswim, vile alikuanga na
Mhm.
Okay, ma'am, let me tell you something for your information.
nguo short nini nini. Mtanionyeshanga vile mnataka kunionyesha leo.
For your information, huyo sasa vile alikuwa amepanga kwenda Marekani, hawezi enda tena because Ray amekasirika na yeye.
Hebu mwachane na msichana huyu.
You know Ray very very well. Si ni mtoto ambaye unasema unampenda sana.
Lakini Ray sio yeye anapeana pesa, afanyi na American Embassy Ray. Sio yeye anapeana pesa. Msichana si atapewa pesa na maofisa wale wako kwa ofisi. Ray anatokea wapi kunyimana kwenda ng'ambo?
Yeye ndo alikuwa anamsponsor kila kitu. You know very very well ameharibu.
Aha.
Na wewe mwenyewe ma'am, the only thing uko you're money oriented and that's so bad, ma'am. Me, I just want to be a very genuine person.
Oh, unajua
I want to be a very genuine person na nakwambia ukweli. Ma'am.
pesa ni tamu, lakini pia lazima ukule zile zinakufaa. Si uko money oriented because I don't go stealing from people, I don't go borrowing people. Ni kwaje money oriented?
The only
Even you love money. Everybody loves money. Unajua pesa naye ni sabuni ya roho, eh?
Yes. Pesa ni sabuni ya roho.
Pesa ni sabuni ya roho.
So that's why you were conning Ray
Mimi lazima vile nimeng'ara hivi nang'aranga
I'm not conning Ray.
in the name of love.
ni pesa inang'arisha mimi.
Hapana, I was not conning Ray.
Eh? Mi nang'ara hivi yu ya do.
Conning Ray.
Eh?
Of course you're
Sikuwa na con Ray.
Do.
looking good, ma'am. But the problem with you now, you're not a straightforward mom.
Yeah.
Na mimi,
Si hata uko karibu kusema amevaa hivi juu ya pesa ya Ray.
Au now unanipima na latini, yani unanipima na which measurement do you use on me kujuanga sio si uko straightforward? Au can you read my heart and you see? Kuna kitabu kimoja kinasemanga roho ni mdanganyifu na una ugonjwa wa kuficha. Yenye nimeficha hapa moyoni huwezi jua. So useme si uko straightforward. You can't read my heart.
ma'am,
Ukiangalia my mom hivyo venye amevaa tu, wewe huoni ni business woman. Anaweza kuwa anategemea hii pesa ya Ray unashinda huku ukisema Ray sijui what, Ray sijui what. No.
let me tell you something. Sawa. Now I want to be a straightforward person. We mwenyewe daktari amekufanyia kitu umejikuna vizuri sana. Na daktari alisema mamako anatumia vitu fulani vya ushirikina na yeye mwenyewe sasa hivi anasema anapenda kanisa.
Ah, mi simuogopi.
Na she's supposed to be a straightforward person too. Because we mwenyewe unapotezwa na mamako lakini you don't want to understand kuwa kitu inaendelea.
Aha. Wacha nikuambie, Mungu anasaidianga mwenye anajisaidia.
Unaelewa?
Kama kuna kitu huyo mnaita daktari amefanyia huyo msichana, atanitambua.
Si ndio?
Mungu anasaidianga ule pia anajisaidia. Kwa hivyo pia mimi sijafunga macho ati nikikuja kuona msichana wangu iko kitu amefanyiwa.
Hao wanaamini daktari, hao wanaamini daktari.
Hata mimi najua kufungua macho na ninajua kufanya kile kinastahili. Hata huyu daktari nimweke mahali panapofaa.
So what exactly do you mean, ma'am? Because ni kama unaanza kutishia mtu.
Anitambue. Atanitambua mi. No, mtu kama anacheza na mtoto wangu, atajua huyu mtoto nimemuelimisha. Huyu mtoto wangu nilimpepa 9 months. Pile nilimpata hata ilikuwa through CS, it was not easy. Kwa hivyo sisi taka maisha yake ichezewe na mtu ati anaenda kufanya mtoto ajikunange kama hii sio normal disease. Kama hiyo unajikuna na hujaniambia unajikuna, nasikia tu unajikunanga. Ungekuwa umeniambia ndio nishughulike, kama ni mtu anahusika, sio ugonjwa tu ya kukuja.
Walinirushia uchawi, mam.
Ati
No,
Uchawi, hiyo ni uchawi.
uchawi.
sio uchawi,
Oh.
Hiyo ni uchawi.
sio uchawi.
Hiyo si maombi.
Ma'am,
Ah.
ma'am, let me just be
Tutajua, atajua yeye sio ndio anajua mambo ya uchawi peke yake. Even we know a lot.
Hiyo ni
Ma'am,
Yeah, we know a lot.
uchawi.
hakuna mtu ambaye anafanya uchawi. Uchawi ambayo tukizungumza tukifuata ukweli kabisa, mama, I want just to be very open. Na sitaki nikuwekee maneno mengi na itakuwa ni vibaya. Mimi I just want you to mkutane na at least mimi niweze kufanya utaratibu na upendo kutoka rohoni mwangu. Muweze kukutana na nani? Muweze kukutana na Baba Kerei, muweze kuongea kama wazazi because mimi nisingetamani mtoto wako afike level ambayo yeye mwenyewe anaanza kulialia, yeye mwenyewe anafanyiwa vitu vimasagasaga ambayo wewe mwenyewe ungetamani because unasema tutajua, but I believe and I know what I'm saying. Wewe mwenyewe utakipitia sana. If that's what you want, utakipitia sana.
No, no, usijidanganye ati nitakipitia. Mimi unajua tu umeniona leo. Hujui nitokako, hujui niendako, unielewi, you just see me the way I am.
Unamsikianga tu.
Na unielewi vizuri, so
Ndio maana uko na kiburi.
Aha.
usidhani ati mimi ni mtu naweza tishwa. Mimi sio mama naweza tishwa, ni mama najielewa.
That's my mom. Aha.
Nitokako najua, niendako najua. Wewe usifikirie kama kuna mahali nitakuwa na shida. Mambo yangu yote itanyooka. Hata ubaba, hata kama atakuja tuongee tuelewane ni sawa. Tusipoelewana asonge. Msichana ni mrembo. Kupata kijana ama mwanaume mwingine si shida na si ngumu.
Si ngumu.
Usiwahi danganywa na usitishwe. No, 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 no. I'm not scared of anything anyway. Ukiniona hivyo mi si scared. Mi niko sawa. Niko sawa and I've got confidence with my work. Kazi yangu ya kupata watoto na kuwalea nimeijua.
So you got confidence with your work. Which work?
With my work.
Which work?
My work of working for my children, eh? Na kuadvise na kuwalea. Unafikiri ni wasichana wangapi wanatembea mtaani? This girl aendingi mtaani. Ni vile nilimulea, nikamwambia this is the way. Kaa hivi, tembea hivi. Nako sawa.
Anyway, so mama amesema kweli kabisa, yani mtoto wake ni mzuri, mtoto wake ni ana upendo wa kweli, anampenda kiukweli, na mimi singeweza kupinga mama mzazi. Unajua pia ukimpinga mama mzazi itakuwa ni vibaya because yeye mwenyewe amezungumza kilicho moyoni mwake na kimemtoka. By the way, ni jina la mtailo kimemtoka, na mimi sina ubaya.
Yeye amesema kweli mtoto wake ni mzuri, hana ubaya wowote na hataki iwe mambo mengi sana. Let me just see on how to do, maybe nikutanishe na yeye na babake mzazi at least waweze kuongea. Mimi singetamani kufika level ambayo yeye mwenyewe mtoto wake ambaye anaitwa Lynn ataumia because yeye mwenyewe anajidai sana, and that's so bad by the way. But anyways, because yeye ana feel like ana uwezo wa kufanya chochote, ajui Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni na daktari yupo, wakati mwenyewe anasema kabisa mambo si ye, ni yelele kwa upande wake, atajua kweli analeta umbwedede. Bye bye till next time.